Na nilisema hivi, tunaposema maono usivurugwe. Maono ni uwezo wa kuwa na picha za aina ya kesho yako ukiwa kwenye leo yako. Yaani ule uwezo wa kuona ile kesho unaiona kabisa very open. Unajiona kabisa namna ambavyo kwenye familia mimi ndo bilionea wa kwanza kwenye familia. Lakini ukiangalia sasa hivi kwa kweli hata kanuni za uchumi bado sijui vizuri. Ila unaona kabisa kwa kweli tukitajwa mabilionea na mimi nimo. Unajiona kabisa. Na usiogope, usitishike, nisikilize. Chochote ambacho kinaweza kuingia kwenye akili yako kwa Mungu sio kikubwa. Yaani hata kwa mfano ndani yako ukajiona mimi naweza kuwa rais. Yaani sio kuwa rais. Yaani sio hata kikubwa, ni kadogo. Vitu vingi ambavyo nadhani ni vikubwa. Unajua kwa mfano, moja kati ya sababu kubwa ya mimi kuona kabisa Mbeya ni ndogo. Kuna wakati naongeaga nasemaga Mbeya haiwezi kunibeba mimi. Yaani niliongea miaka 2021 22 hapo. Kwa sababu Mbeya ni ndogo sana, haiwezi kunibeba mimi. Na Tanzania lazima Tanzania tasikia. Unajua kwa nini kwa sababu vile? Kuna siku nilikuwa nasoma andiko ikasema hivi: mataifa ni kama tone la maji kwenye ndoo. Mataifa, unajua mataifa ni kama tone la maji. Ni Isaya hiyo. Mataifa ni kama tone la maji kwenye nini? Kwenye ndoo. Ukinitafutia hapo nitashukuru sana. Mataifa ni kama tone la maji kwenye nini? Yaani ninachomaanisha ni hivi kwamba yaani dunia nzima ukiichanganya ambavyo unaiona kubwa kwa Mungu ni kama katone la maji. Yaani kuna ujetazo una load muda mrefu, natumia energy kubwa. Yaani mataifa dunia nzima hii, yaani dunia hii yote, yaani Mungu anavyoiona, sisi tunaona ni kubwa, yeye anaona ni yani kama kale katone kama maji kwenye ndoo, ndio Mungu anaona hivyo. Isaya 40 Naomba tusomee kidogo.
15. Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo.
Ishia hapo hapo tu. Nitaka tu hapo. Mataifa ni kama tone la maji katika nini? Katika ndoo. Kwa nikagundua sasa kama mataifa yote ni kama tone la maji, Mbeya ni nini? Nyie mnaonaje? Yaani kama mataifa ni tone la maji, Mbeya? Yaani Mbeya si ni atom? Yeye hata atom hamna. Yaani kabla pale kadogo. Yaani Tanzania je? Yaani kama haioni, yaani mpaka atumie microscope, yaani uluizumu. Sasa yaani maana yake kwa Mungu ni ndogo namna hiyo. Na ni wapi sisi ukitaka kuona eneo ni dogo, anza kuliombea. Liweke kwenye maombi. Rando malato maladuja ida bahade. Baba naiombea Tanzania. Rima shana na makato magaruska ida. Baba naiombea Mwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu wainuke mashujaa Mwanza, watu waliojaa Roho Mtakatifu. Ninaamuru kwa jina la Yesu uamsho makanisani kila mahali. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu inua wenye fedha makanisani. Ombea Mwanza. Nazunguka Mwanza, nazunguka Nyamagana pale, nazunguka Ukerewe, nazunguka kwa jina la Yesu Kwimba, nazunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Ranto mahadesha ida. Ukimaliza hapo nakuja Mbeya, kabala duje de emradia gada. Baba naizunguka Mbeya, naizunguka, nazunguka Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Uyole, nazunguka Kyela, nazunguka. Ukishazunguka, ukizunguka kwa kadri unavyoomba unaanza kugundua ni padogo, yani ni kadogo, yani ni kadogo, yani hata sio kubwa hivyo. Unagundua biashara zinaenda kila mahali hizi. Unagundua mimi ni kiongozi wa Tanzania. Unagundua mimi ni mtumishi wa Mungu. Tanzania lazima nisikie. That's how unaanza kujiona kule. Ukishajiona, ukitoka huko ambako umeshajiona, ukisimama mbele ya raia sasa, Tanzania ndogo sana. Mimi kuitwa kwenye vyombo vya TV sio muujiza. Nisipoitwa ndo nitashangaa. Ila kwamba sio tu wameniita sio ma TV haya, sio Wasafi, sio Clouds. Ni kawaida wataniita, na sio kwa sababu mimi nitakuwa hitaji, inabidi waniite. Nikamwambia mke wangu kuanzia mwakani tutakuwa tunazunguka maeneo mengi. Akatisha akaniambia hata tutafika mwakani. Hatutafika mwakani. Ndio maana nilikuoa. Yaani ndio una akili. Nilikuoa. Hatutafika mwakani. Kwa sababu tumeiona hiyo aina ya kesho, hata aina ya maisha tunayoishi yanasadifu aina ya kesho tunayoiendea. Haleluya. Nataka nikuoneshe safari ya kutimiliza maono. The journey to fulfilling your heavenly vision. The journey to fulfilling your heavenly vision. Safari ya kutimiliza maono ya mbinguni. Kama mnanielewa sema amen. Lakini kabla sijaanza kuelezea namna gani tunaweza tukatimiliza hayo maono, naomba nigusie kitu kimoja kidogo.
Kwa nini ni lazima uwe na maono, au the importance of vision, au the necessity of vision? Faida ya maono ni nini? Yaani kwa nini nifundishe somo la maono? Yaani why should I teach about vision? Kwa nini nakwambia uone kesho yako, si uone ndoa utakayokuwa nayo, uone uchumi utakaokuwa nao, si uone nini, uone nini. Hata church growth, you must have a burning vision in you, kuwa na kanisa kubwa. Kila kitu unachotaka kuwa nacho, you must have a burning vision in you. Do you get what I'm saying? Kwa nini nataka uwe na hayo maono? Jambo la kwanza, maono yanamfanya mtu awe na nidhamu binafsi. Vision is the source of a disciplined life. Maono yanamfanya mtu awe na nidhamu binafsi. Mithali 29 mstari wa 18. Maono yanamfanya mtu awe na nidhamu binafsi. Yanakufanya uwe na nidhamu binafsi. Hauna nidhamu sio kwa sababu hutaki. Kuna aina fulani ya maono hayajaingia ndani yako vizuri. Mithali 29 mstari wa 18 anasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Kwenye Contemporary English Bible CEB anasema where there is no visions the people get out of control.